Michezo ya ligi kuu, uzoefu wako kwenye michezo mikubwa ama michezo yenye inahudhuriwa na mashabiki wengi, unaweza kuwa na faida gani kwenye kikosi cha Namungo kesho wakati timu yako ikienda kupambana na Young Africans Sports Club?
Cha kwanza siwezi kuzungumzia mimi peke yangu, yani kikubwa kama alivyosema mwalimu, kwa ujumla timu tayari tushapata kile ambacho walimu wametupatia. Kwa pamoja tunakwenda kutekeleza kile ambacho tumeambiwa na walimu, twende tukakifanye kesho.
Hili ni dimba la Benjamin Mkapa. Kwa ninyi kwa sasa kambini mnaelezana nini kuelekea kwenye huo mchezo na ni mchezo wa aina gani? Kocha ameshamaliza yake, yaliyobaki ni yenu ndani ya dakika 90.
Kikubwa kwenye huu mchezo ambao tunaenda kucheza kesho na Yanga, kwanza tunawaheshimu kwa sababu mpaka sasa hivi tukisema ligi ikiisha tayari Yanga ni bingwa. Kwa hiyo tunaenda kukutana na watu wakubwa, timu kubwa yenye mashabiki wengi ambao watakuwa wengi kuliko sisi washabiki zetu. Kwa hali ya wachezaji tulivyokuwa kambini mpaka sasa hivi, kila mchezaji yuko na morali kwa ajili ya mechi ya kesho na kila mchezaji yuko na hali kwa ajili ya kwenda kupata matokeo kwenye mechi ya kesho. Kwanza utambue kitu kimoja, kwa sababu nirudie kusema Yanga ni timu kubwa. Unajua, na imani hata hamna timu ambayo ndogo haitamani kuifunga Yanga au hamna mchezaji ambaye hatamani kwenda kucheza Yanga au Simba. Kwa hiyo inapofikia hiyo situation, ina maana mchezaji yeye mwenyewe kuna muda inafika anatakiwa haonyeshe zile jitihada kwa sababu tupo kwenye kutafuta. Kwa hiyo inapofikia hiyo hatua lazima tu lazima itatokea hiyo situation, lakini usiseme eti tunaenda kukutana na Yanga basi tutawakamia sana. Hapana. Ukitaka kujua hilo, angalia hata mechi ambayo tumecheza juzi na Ruvu. Tumeingia, walimu wamesema kwamba mechi hii ni lazima tupate matokeo. Kwa hiyo kila mchezaji aliingia akiwa na hali na morali na nguvu. Ukaona ile mechi mpaka inaisha tayari tulikuwa tumeshapata matokeo ya goli 3. Ni mipango tu ya mwalimu ambayo anatuelekeza. Unaweza ukakuta kipindi cha kwanza unaenda na mfumo huu, ukirudi mwalimu anakuja anabadilisha, anakuambia bwana, sasa twendeni tukacheze hivi. Kwa hiyo usije ukaona kama watu wanawakamia sana Yanga au Simba au kwa sababu timu kubwa. Hapana. Yaani hiyo inakuwa ni game plan ya mwalimu. Kipindi cha kwanza mtaingia hivi, kipindi cha pili mkija mtarudi kwa staili nyingine. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo mwalimu yeye mwenyewe anaangalia jinsi gani Yanga wanavyocheza na ataangalia jinsi gani ya kwenda kuwakabili tena kipindi cha pili ili asiweze kutufunga. Kikubwa tunawaheshimu wapinzani wetu. Hicho ndio kikubwa. Lakini kesho sisi kwa upande wetu kama wachezaji na kile ambacho mwalimu ametupatia, sisi tunakwenda kupata pointi 3 bila shaka.
Asante Shiza, na tunawatakia mchezo mwema.